Mambo vipi wakali wote ambao mmechagua na kuendelea kuifuatilia Global TV kama kona ya kuwahabarisha na kuwaletea matukio mbalimbali bila kuzisahau habari. Na sasa niwakaribishe katika kipindi cha magazeti siku nzuri Februari 18, 2017. Msomaji nikiwa ni Kelvin Shayo. Ukurasa wa mbele wa gazeti la kwanza nililonalo gazeti la Risasi Jumamosi. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, mtoto wa unga aliyeibuliwa na RC Makonda asimulia mazito, asema ameambukizwa ukimwi na baba mwenye miaka 40 na alianza ngono akiwa na umri wa miaka 11. Habari hii kiundani zaidi inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Usikose kujitafutia nakala yako. Watumishi wawili TRA mbaroni kwa madawa ya kulevya ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Usikose kujitafutia nakala yako. Lakini pia nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ni serikali yapiga marufuku viroba, shinda nyumba, jishindie TV, pikipiki pamoja na simu. Usikose kujitafutia nakala ya gazeti hili na ushiriki kwa kukata kuponi katika ukurasa wa pili na ujiweke katika nafasi nzuri ya kushinda TV, pikipiki, simu au nyumba katika draw kubwa. Ndugu wa Masogange wasota Kisutu ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ikisindikizwa na habari picha ikiwaonyesha ndugu wa Masogange waliokuwa wakisota Kisutu. Na je, ni kipi ambacho kiliendelea? Majibu ya maswali yote jitafutie nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi ya siku ya leo Februari 18, 2017 kuzipata habari hizi kiundani zaidi. Na kwa habari hiyo tunazihitimisha zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele. Niligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma nikianza kulipitia kwa haraka haraka habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, wakati Diamond akimwaga mapesa 40 ya mwanae, mume wa Zari afanya kufuru, awapangisha watu foleni siku tatu mfululizo akimwaga minoti. Habari picha kusindikiza habari hii ikimuonesha mume wa Zari katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Lakini pia bila kuisahau habari picha ya Zari the Boss Lady katika ukurasa wa nyuma, mtu mzima D Billion Diamond Platnumz naye akionekana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue kipi ambacho kiliendelea na alimwaga mapesa au alifanya kufuru kwa kumwaga minoti yenye thamani ya shilingi ngapi huyu mume wa Zari the Boss Lady. Nyingine ni kutoka kwake Siwema Wanei wa Mitego ambaye anasema Ali Nay, Mr. Nay the True Boy alimpiga milioni 70. Ilikuwa katika mazingira gani na ni kipi ambacho kiliendelea? Majibu ya maswali yote jitafutie nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi Februari 18, 2017. Kutoka kwake Flora Mbasha atambulisha wachumba wawili kanisani ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Usikose kujitafutia nakala yako mtazamaji na mfuatiliaji wa magazeti kupitia hapa YouTube channel yako pendwa ya Global TV kuzipata habari hizi kiundani zaidi. Kwa habari hiyo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Twende moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu tuweze kuzipata habari kiundani zaidi. Na katika ukurasa wa tatu habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, mtoto aliyeibuliwa na RC Makonda. Habari hii imetokea Dar es Salaam. Mtoto kwa jina Zuhura Athumani mwenye umri wa miaka 16, mmoja kati ya wawili waliosimamishwa mbele ya kamera na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wakati akitaja awamu ya tatu ya wanaodaiwa kujihusisha na madawa ya kulevya. Mtoto huyu Zuhura amesimulia mambo mazito yaliyosababisha kuanza kuvuta unga na kujihusisha na ngono akiwa katika umri mdogo. Akizungumza na Risasi Jumamosi akiwa katika kituo cha uangalizi wa waathirika wa madawa ya kulevya Pederefu kilichopo Kigamboni jijini Dar es Salaam, alisema ndoto zake zote zimezimika baada ya kuanza kuvuta unga akiwa na umri wa miaka 11, ingawa kwa sasa ameachana na tabia hiyo. Alianza na msuba. Mtoto huyo ambaye hakupata bahati ya kumfahamu mama yake mzazi kutokana na kufariki, alizaliwa kwa baba aliyekuwa mvuta bangi na mnywa pombe kupita kiasi, hali iliyosababisha naye kuanza kula msuba akiwa na umri wa miaka 9 tu. Wakati huo wakiishi Kinondoni.
Manyanya. Habari hii bado inaendelea kutuambia alikuwa akikuta baba kaacha kipisi cha bangi anachukua na kwenda kuvuta, wakati huo akiwa na miaka 9 tu, na kuanzia hapo ikawa ndio mwanzo na mchezo wake wa kuendelea kuvuta bangi na kujihusisha katika matumizi ya madawa ya kulevya hadi kufikia hatua ya kujiingiza katika mahusiano akiwa katika umri mdogo. Habari hii kiundani zaidi pia inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, usikose kujitafutia nakala yako. Nihitimishe hapo kwenye upande wa gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi Februari 18, 2017. Nilifunge na kulisogeza pembeni, nije kwako na gazeti namba 1 la michezo nchini Tanzania, gazeti la Champion kutokea jumba la habari Global Publishers. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, Yanga versus Ngaya, usibishe leo wanapigwa wiki. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti lako la michezo la Champion, usikose kujitafutia nakala yako. Nyingine pia ni Geoffrey Boni afariki. Kwa upande mwingine, habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, Manji arejeshwa Muhimbili. Toka kwake Kotei asema Yanga wagumu ila watalainika tu. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha magazeti, usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako popote pale ulipo, na kama upo nje ya mipaka ya Tanzania, mwisho wa video hii nitakupa vile au nitakupa njia za kuweza kuzipata habari hizi kiundani zaidi popote pale ulipo. Haliharibiki jambo ukiwa karibu na YouTube channel yako pendwa ya Global TV, karibu na wanahabari kutoka familia ya kidigitali, jumba la habari Global Publishers. Habari nyingine pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili la michezo la Champion ni pikipiki ya kwanza kutoka Jumanne, ni katika shindano la Shinda Nyumba lila. La habari nyingine pia iliyoandikwa na kupewa uzito, Simba ya mbadilishia majukumu Mavugo. Ni majukumu yapi aliyobadilishiwa na kupewa Mavugo? Habari hii kiundani zaidi, mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha magazeti, usikose kujitafutia nakala yako kuzipata zote kiundani zaidi. Ikiwa pia habari hiyo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion, niligeuze katika ukurasa wa nyuma. Na nikianza kuzipitia habari zilizoandikwa na kupewa uzito, ya kwanza kabisa katika ukurasa wa nyuma ni kutoka kwake King Zlatan, apiga hat-trick Man United ikashinda 3-0 Europa. Habari hii kiundani zaidi kwa upendeleo mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha magazeti. Striker mkongwe Zlatan Ibrahimovic ameendelea kuibeba timu yake ya Manchester United kwa kucheka na nyavu licha ya awali kuonekana kama hataweza kasi ya vijana. Hiyo ni baada ya usiku kuamkia jana kutupia mabao matatu hat-trick dhidi ya Saint Etienne. Zlatan alifunga mabao hayo akiwa katika ushindi wa mabao 3-0 mchezo huo wa Europa League hatua ya 32 bora, ukiwa ni mchezo wa kwanza uliopigwa kwenye uwanja wa Old Trafford. Habari hii kiundani zaidi inaendelea bado katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo la Champion. Kuipata zaidi usikose kujitafutia nakala yako. Nyingine pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma ni wakubwa wote wapo ugenini FA Cup. Ni kina nani hao? Mechi za ligi kuu ya England Premier League zitakuwepo wikendi hii, badala yake wakubwa wote watakuwepo ugenini FA Cup. Ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi katika ukurasa wa nyuma, usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata. Lakini pia nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, wakala Mesut Ozil anaonewa tu. Habari hii kiundani zaidi usikose ujue kwa nini wakala akatoa kauli hiyo kwamba Mesut Ozil anaonewa tu. Wakati Arsenal ikiwa na mwendo wa kusuasua katika mechi za hivi karibuni, lawama nyingi zimekuwa kwa wachezaji wa timu hiyo. Mmoja wa wanaosumbuliwa kuwa anacheza chini ya kiwango ni Mesut Ozil. Malalamiko na ukosoaji umekuwa mwingi. Habari hii kiundani zaidi inaendelea, usikose kujitafutia nakala uweze kuipata kiundani zaidi, ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo Februari 18, 2017, kutokea hapa Global TV YouTube channel yako pendwa. Sina la ziada, nikukumbushe kusubscribe.
Ili usipitwe na habari kama hizi pamoja na matukio mengine mengi kibao, stori za town pamoja na vitu vingi. Msomaji wako anaitwa Kelvin Shayo. Tukutane kwenye mitandao ya kijamii kwa jina hilo, lakini at Global TV TZ Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Usiache kutufollow ili uwe karibu zaidi na habari punde tu zinapotokea na kuwekwa kwenye mitandao yetu. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema, bye bye, na endelea kuenjoy kuwa karibu na YouTube channel yako pendwa ya Global TV.